BMG, pamoja daima.
Wafanyabiashara wakiwemo wazalishaji wa bidhaa mbalimbali kanda ya Ziwa wametakiwa kuitumia vyema maabara ya kisasa ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA iliyopo jijini Mwanza ili kufanya uchunguzi wa bidhaa zao kabla ya kuziingiza sokoni. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Mpoki Ulisubisya ameyasema hayo baada ya kufanya ziara ya kukagua ufungwaji wa mashine za kisasa katika maabara hiyo, kujionea utendaji pamoja na kuzungumza na wafanyakazi wa TFDA.
Kumekuwa na changamoto kidogo labda upande wenu wa kazi kwa kutoa huduma kwa hawa wateja ambao wanakuja kutafuta huduma hapa kwa kufikiri kwamba hivi mnachukua muda mrefu sana. Lakini mimi niwatie moyo, kama elimu ingekuwa ni kitu kidogo tungekuwa tunafika darasani mwaka mmoja unatoka mmoja daktari, mwingine mfamasia, mwingine mhandisi. Lakini mnajua ukimaliza darasa la saba lazima uende sekondari. Ukimaliza sekondari upige miaka mingine miwili. Baada ya hapo wa miaka 3 chuo kikuu, wa miaka 4, miaka 5, miaka 6. Alafu baada ya hapo tena uende ukajibobeze, ukajipatia na uzamivu. Kwa hiyo ni lazima jamii yetu ifahamu kwamba sisi hatufanyi kazi kwa tunguli wala kubahatisha. Waganga wa kienyeji peke yake ndo anaweza kufika akakwambia ukishaleta tu mkia wa jogoo nitajua unauma nini. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo waandishi wa habari mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa jamii kila inapowezekana, wajue kwamba kwa sababu kazi ya hapa inakwenda kisayansi, hakuna hatua itakayorukwa. Kwa hiyo ni wajibu wa wao kuleta hizo bidhaa za kupimwa mapema ili zikidhi vipimo vyote, zinapotoka hapa matokeo yawe ni yale ambayo yatakuwa ni hakika, ili bidhaa zao zikiingia sokoni kusiwe na mtu ambaye ana wasiwasi. Kwa sababu siku tutakapoanza kuripua au kufanya ile Vodafasta, kwa mkurugenzi, ndipo watu wataanza kuwa na mashaka na bidhaa zetu.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA Agnes Kijo amesema uwepo wa maabara hiyo kanda ya Ziwa utasaidia uchunguzi wa bidhaa mbalimbali kukamilika kwa wakati na hivyo kuwaondolea usumbufu wazalishaji wa bidhaa hizo wakiwemo wenye viwanda vidogo vidogo.
Labda kuendelea tu kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla tu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutusimamia na mmeendelea kutuongoza. Haya mafanikio mnayoyaona ya Mamlaka ya Chakula na Dawa si ya sisi tu ambao ni viongozi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa, ni kutokana na uongozi thabiti pamoja na support kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi wetu ikiwemo bodi ya ushauri kwa Wizara ya Mamlaka ya Chakula na Dawa chini ya uongozi wa Balozi Dr. Ben Moses. Lakini pia uanzishwaji wa kwa ujumla wa ofisi ya kanda ya Ziwa pamoja na uanzishwaji sasa wa huduma za maabara kwenye kuchunguza hizi bidhaa itasaidia sana kusogeza huduma kwa maana ya za kichunguzi, kwa hata kusaidia kufanya maamuzi kwa haraka. Hali iliyokuwepo siku za nyuma ilikuwa ni kwamba hizi sampuli zote zinapelekwa makao makuu, lakini sasa hivi sampuli zitakuwa zinaweza kuchunguzwa hapa, na hivyo itasaidia sana kuweza kufanya maamuzi na kuweza kuongeza ufanisi kwa maana ya kutoa huduma kwa wateja wetu katika ukanda huu wote wa Ziwa kwenye hii mikoa 6 ya ukanda huu pamoja na halmashauri zake 25. Ninafahamu kwamba tuna limitation kidogo ya muda, lakini nipende tu kuwahakikishia kwamba Mamlaka ya Chakula na Dawa bado inaendelea kuwaomba wenzetu waandishi wa habari, lakini pia na wananchi kwa ujumla kuendelea kutusaidia katika kufanya hii kazi. Hii kazi siyo ya kwetu sisi peke yetu, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali kama nyinyi wanahabari kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusiana na kazi nzuri ambayo bado Mamlaka ya Chakula na Dawa inafanya, basi inaweza kusaidia sana kuongeza imani ya wananchi kwa maana ya kuwa na uhakika kwamba bidhaa ambazo wanazipata kwenye soko bado ni salama.
Serikali kwa kushirikiana na taasisi ya Global Fund imefanikisha upatikanaji wa mashine za kisasa katika ofisi za TFDA kanda ya Ziwa pamoja na makao makuu vilivyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Kutoka hapa Buzuruga jijini Mwanza zilipo ofisi za Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Ziwa, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.